Wauchefyenge mkono watata mula watetekele. Ete mwanangu kajichanganyepo kwa chembamba. Akiokotile chakomwe chembamba kama mpini wa chembe. Atile kichawi atile kiburi kinonenele. Mwanangu kajichanganyepo kwa chembamba. Akiokotile chakomwe chembamba kama mpini wa chembe. Atile kichawi atile kiburi kinonenele.
Huyu mwanamuziki huyu. Hapana kwa kweli. Hii nyimbo inanihusu.
Ichefyenge kalumulukule.
Hebu sikia.
Akiokotile chakomwe chembamba kama mpini wa chembe.
Chakomwe sijui chembamba, sijui huyu si mimi kabisa huwa ananitaga hivi.
Atile kichawi atile kiburi kinonenele.
Yaani sijakutana na mtu mwenye gubu.
Ichefyenge kalumulukule.
Level ya mwisho ya gubu. Jamani, hasa kama unajimbia ndio nyumba nzima. Hebu msikieni.
Akiokotile chakomwe chembamba kama mpini wa chembe.
Jamani, jamani.
Atile kichawi atile kiburi kinonenele.
Huyu mama ni kiboko. Huyu mama hapana, nimemshindwa. Huyu mama huyu.
Ichefyenge kalumulukule.
Eti wachakomwe, sijui wa nini. Yaani huyu mama jamani, mdomo unamuwasha. Yaani kusema atulizane tu hivi. Yaani mpaka aanze kunichokonoa. Yaani kuna namna mtu anatafuta tu apate mashambulizi ya mdomo ya kutoleana maneno. Sasa hemu hapana huyu mama hapana. Huyu mama anazeeka vibaya. Yaani amekosa pa kwenda kuzeekea, ndio amekuja hapa anizeekee mimi. Hii hapana huyu mama, namfuata. Namfuata kwa kweli hapana. Apunguze tu hiyo sabufa yake hiyo ya mdomoni. Ananikera mimi.
Chakomwe chembamba kama mpini wa chembe. Atile kichawi atile kiburi kinonenele. Ichefyenge kalumulukule. Utatamula. Itete mwanangu ajichanganyipo. Atilete ajifyerekete watoketelemo. Akati atachembamba inene chakomwe. Etetete mwanangu ete jichanganyiko. Atilete kuwa merewa. Tete kata merogwa. Ochechenge mkono watata mula chakomwe. Achembamba kiburi achembamba kiburi. Atite kigerebuko apigwa pasi achapwa pasi ye.
Ehe, na wewe kulikoni? Mbona unakujako tu kama mzimu tu hapa ghafla, alafu na unanikunjiako sura na ilivyo sura yako imebebana na komo hivi. Yaani ungejionepo. Nimekuitapo kwa. Mbona sijakuitapo round hii tu unakuja tu ghafla ghafla tu unaniharibia vibe langu. Mimi niko zangu tu niko najimbieko hapa najipa burudani mwenyewe, raha nijipe hapo mwenyewe, alafu nakujako tu hapana unakunjako sura. Unatakapo nini?
Sasa mama mtu, Sawa, burudani unajipa mwenyewe, lakini sasa ni kero kwa sisi wengine. Yaani unavyoimba hivyo ni unapayuka. Yaani unapayuka alafu unamteta mtu wazi wazi. Naona kabisa kwenye wimbo unanihusu mimi. Yaani huo wimbo naona kabisa utaitwa Chiku. Yaani naona tu lazima utakuwa unaitwa Chiku. Yaani unaimba burudani unajipa mwenyewe, lakini unatupa kero sisi wengine. Na unaniteta tena kwa sauti. Mama mtu, una shida gani?
Sasa wewe Chakomwe. Kwa hiyo mtu asijipepo raha mwenyewe. Tena maskini wa Mungu sasa. Unaposema kwamba mimi nina gubu. Niko nimekaa zangu sebuleni, sijakuitapo, maana nikikuitapo nasema oh na usumbufu. Nimekuitapo kama mara mbili na kuja kwa hapo unasema oh mimi na langu jambo, mara sijui kwa gubu langu takuwepo mchawi. Aya sasa. Sasa hivi sasa wewe unajionapo mwenyewe. Kati ya mimi na wewe nani mchawi? Nani kamvamiako mwenyewe tena ghafla tu kaja na nunepo bila sababu? Sasa mtu hata kama ni kimbepo, si nipo kwa mwanangu, nipo sebuleni huku nimetulia zangu najipe raha mwenyewe. Wewe ndo nikuulizepo. Wewe una shida gani na mimi? Wewe Chakomwe wewe una shida gani na mimi?
Ha, mwenye shida mimi tena? Hivi ushamsikia nani toka uje hapa anapayuka hivyo kwamba anajipa raha mwenyewe, anaimba anapayuka mpaka ukasikia huku. Lakini wewe unapayuka mpaka nahisi mtaa wa pili wanajua nini kinachoendelea humu ndani. Alafu kibaya zaidi unaniteta humu ndani, yani wazi wazi. Oh Chakomwe, si chembamba, mwanangu sijichanganyile, siji nini. Yaani umeamua kutafuta tu namna tu ya namna tu yani unikoroge, uniseme, unitete. Ukitulia na mambo yako wala Unajimbisha imbisha hapo alafu sasa hivi unajikuta eti oh raha najipa mwenyewe. Raha unajipa mwenyewe kwa kuwapa kera wenzako.
Yaani wewe Chakomwe, kama una lako jambo, umeona kumrogapo mwanangu haitoshemo, unataka unirogepo na mimi. Mimi ni kisiki cha mpini. Yaani nakwambiako Kitovu changu na jino langu la kwanza kung'okepo limefikiwepo kule mara tena tuujuepo tu. Sasa mimi niko na jimbia zangu kiruga hapa, tena bila shaka yoyote, bila kumgusa mtu kumbuguzi yoyote. Unatokepo huko na kujeko hapa na sija kuitepo tena, nakwambiepo tu. Yaani kama ndo naanza harakati za kutaka kunirogepo, yaani hapo umegonga kisiki, umegonga kisiki cha chuma.
Mwemwelele bosi. Sasa unanifukuza kazi mimi jamani, nimekosea wapi? Bosi, mimi nategemewa. Bosi, kule kijijini uko wetu wote bosi. Mimi ndo nawahudumia, mimi ndo kila kitu bosi. Sasa ukinifukuza bosi, unataka uongeze wengine bosi, mimi unifukuze bosi. Mwemwelele bosi, kwani nimekosea wapi bosi? Bosi usiwe hivyo bosi, mimi nategemewa. Mwemwelele bosi.
Wewe, hemu nitolee uchulo hapa, sawa? Sasa nani aliyesema kwamba anakufukuza kazi? Hivi kwa nini unapenda kujiamlia mambo, yani kukurupuka tu linalokuja kichwani hilo hilo? Wewe ndo maana unanitia short wewe kwenye bajeti zangu. Sasa unakurupuka tu. Mara ho mwemwelele mwe, na unavolia mwemwelele mwemwelele nini? Mwamvua una matatizo gani? Mimi nimekuambia nenda kachapishe tangazo kwa ajili ya kutoa nafasi za kazi. Sasa aliyekuambia nakufukuza kazi nani? Unakuwa na mkurupuko tu, yani una kimuhemuhe. Hemu jishikilie, sawa Mwamvua?
Asa bosi, kama ni hivyo, sasa wafanyakazi wengine wa nini? Mbona siku zote hizo tukoga tu hivi tunafanya kazi vizuri. Mimi unaniachia bajeti nafanya maagizo yako vizuri, nafanya malipo kwa wakati, gari la usafiri lile nahudumia vizuri, na walipa hela mafuta, kila kitu. Sasa wafanyakazi wengine wa nini? Kama nataka kunitimua, si useme tu bosi mnanitimua tu pole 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 pole. Sasa eti unaongeza wafanyakazi. Sasa bosi wakiwa wengi sasa mimi yani bosi mimi najua nataka kunitimua tu kimya kimya bosi.
Wewe hemu usitaki kunikoroga akili yangu sasa hivi, kunivuruga. Umeshanitia losi, umenichapa losi za kutosha. Yaani ushanivuruga vya kutosha, ushanitibangula ubongo. Yaani usitaki sasa hivi kunivuruga. Maswala mimi kuongeza wafanyakazi sio juu yako, ni juu yangu mimi. Unanielewa? Wewe mwenyewe nimekuajiri hapa, kwa hiyo ufuate maelekezo yangu mimi. Huwezi ukajua kila kitu ninachokipanga. Nataka niongeze wafanyakazi kwa sababu ya majukumu yanakuwa mengi. Si unanielewa? Kwa hiyo usitaki kunipangia. Naomba uondoke na kithembe chako hicho ukafanye niliyokuambia. Naona kama hapo unanicheleweshea tu muda hapa.
Mwelele bosi. Mimi najua tu bosi. Yaani itakuwa tu kuna namna unatafuta tu sababu sababu tu ili unifukuze kazi. Kwa sababu sasa kama unaongeza wengine, sasa ofisini tutatoshaje sasa huko? Sasa tutatoshaje bosi? Mimi naona tu kama ni mkurupuko tu bosi wangu. Umekurupuka tu bosi wangu. Upunguze tu mkurupuko wa kufikiri. Sasa ukiongeza wengine bosi, mshahara kwanza utakuwa mdogo kwa sababu itabidi ugawane gawane tu fiti, alafu kingine tena wakija ofisini hatutatosha, tutaanza tena kusumbuka sumbuka sijui nini viti sijui nini bosi. Uone kama umekurupuka.